Kwa majina mimi naitwa Owen Oswald, ndo mfanya usafi wa choo cha stendi kuu. Issue hizo ambazo zina trend mitandaoni za kwamba labda sisi kuna watu wanajisaidia kwenye ndoo, mimi niko hapa muda wote, lakini hicho ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Nini hasa ama hali ikoje katika mazingira ya vyoo hapa stendi?
Kiujumla tu kwamba choo si kwamba labda kiko katika mazingira ambayo ni mazuri sana, hapana. Ni mazingira ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho. Mimi nadhani ni kukiuka miko, kwa sababu unapokuwa unafika sehemu ya kazi za mtu ni lazima ufike labda uulize shida ni nini, mtu akupe labda mrejesho au labda akwambie labda kero zilizopo, afu ndo uweze kutoa hizo taarifa. Hasa sisi hizo taarifa hatujaziona na hakuna mtu yote ambaye amefika labda kama ametoa taarifa pale. Huduma bado zinaendelea na zipo, tunaendelea kuhudumia.
Nadhani kuhusu hili swala la choo chetu cha stendi kuu, kwa watu wanajisaidia kwenye ndoo, sio la ukweli, hilo ni uongo mtupu. So mimi ndio mwenyekiti wa stendi kuu na nipo hapa muda wote na choo nakikagua. Choo chetu labda ingekuwa jambo ambalo linasumbua choo chetu ni mashimo ni machache. Kwa nyakati za asubuhi na jioni ndio kunakuwa na wasafiri wanakuja, na wanaosafiri asubuhi ndio kidogo watu wanapanga foleni. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tu jiji lirekebishe mashimo, fanye ukarabati wa choo, turekebishe mashimo ili watu wanapofika japo hata watu 10 au 15 wapate huduma kwa wakati mmoja. Kwa hiyo haba mkubwa ni mashimo, lakini ile ya kusema mtu anajisaidia kwenye ndoo, hilo jambo sio la ukweli kabisa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na uzima kukutana leo katika eneo hili la stendi, na kubwa ambalo tumekuja kuangalia ni kuangalia vyoo na ile habari ambayo imechapishwa na gazeti la Mwananchi kuhusu swala la vyoo katika stendi kuu. Kwa hiyo nikafunga safari mwenyewe kuja kujionea na kuangalia hali jinsi ilivyo. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji tayari tulishatenga fedha kwa ajili ya kukarabati vyoo vya stendi zote. Stendi ya Nane Nane tumeshamaliza hiyo kazi, stendi ya Airport tumeshamaliza hiyo kazi. Na sasa ya awamu inayofuata ilikuwa ni stendi kuu, na tushatenga fedha katika bajeti yetu ya mwaka huu. Ianza wakati wote kukarabati hivi vyoo. Tunajua kwamba vyoo vitakao kukarabatiwa vya siku nyingi. Sisi kama halmashauri ya jiji tuna mambo mengi, tuna kazi nyingi ambazo tunazifanya kuhusu huduma kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niombe sana wananchi kwanza wawe na uvumilivu. Lakini jambo la pili, ukarabati wa vyoo vya stendi kuu tayari uko kwenye pipe. Ya tunachongojea hapa mwaka wa fedha tulishafanya tathmini kitu ambacho matundu tutaongeza, lakini mimi ni jiji na pia tumefanya kazi kubwa sana. Tumeonana wananchi, tumeona mwenyekiti wa stendi, kila mmoja anashangaa hiyo habari ya kujisaidia kwenye ndoo haipo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana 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 wanavyoandika hizo habari, wajue kwamba halmashauri vyoo sio vya stendi pekee yake, kuna mambo mengi ambayo halmashauri mazuri imeyafanya. Basi waende na kwenye yale mazuri wakaseme yale mazuri, waende wakachukue taarifa, waende wakaangalie matundu 300 ya vyoo tumeweza kukarabati, madarasa tumeweza kukarabati. Yaani kazi kwa ambayo halmashauri imefanya, kwa kweli hii jambo si sahihi. Kama ambavyo mmesikia mwenyekiti wa stendi kaongea, mtu ambaye anafanya usafi kwenye vyoo kaongea. Hatukatai ukarabati upo na sisi tulishauona na tulishatenga bajeti tayari kwa ajili ya ukarabati huu. Hatuwezi kufanya ukarabati mambo yote kwa mara moja, jiji ni kubwa, lakini tumeanza awamu kwa Nane Nane tumekarabati, waende wakaangalie. Old Airport tumekarabati, waende wakaangalie. Kwenye shule tumekarabati miundombinu ya vyuo, waende wakaangalie. Madarasa tumekarabati kwa fedha za mapato ya ndani. Kwa hiyo na hiki hapa hakitushindi, lakini na tayari bajeti yake tumesha. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wawe wavumilivu, naye ambaye mambo yanaenezwa ni kuwadhalilisha kwanza wananchi wa Mbeya. Kwa hiyo mimi ninachosema wananchi niwape pole kwa habari tokea, viongozi wangu mbalimbali ambao wamesikia habari taharuki niwape pole, lakini mimi kama mstahiki wa jiji la Mbeya wa jiji la Mbeya nimekuja kujionea hali halisi. Vyoo vipo bado vinatumika na watu wanaendelea kutumia hivi vyoo, lakini sisi kama halmashauri ya jiji tumeshapanga bajeti yetu tayari kwa ajili ya kukarabati hivyo, na muda si mrefu tutaanza kuvikarabati hivi vyoo na tutaongeza baadhi ya matundu ya vyoo hata 12, 13 ili viweze kukidhi mahitaji hapa stendi.